Kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Njooni hapa Nyakato tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Na wasalimu katika jina la Yesu. Makambi Nyakato 2022. Jamani, Makambi Nyakato 2022. Jamani, Mungu awabariki sana. Makambi, Mungu awabariki sana. Moja ya makambi yaliyofaulu sana. Jamani, Mungu awabariki. Nimefurahi kumuona rafiki yangu Pastor Bizimana. Tulikuwa naye kwenye makambi kule Shinyanga. Pastor, njoo kwanza hapa usalimie mkutano kidogo. Sura ya kwanza. Na mchana huu tunakwenda kwenye point namba 7. Point namba 7 inasema ibada ya kweli. Jamani, nimesemaje? Huwa inaambatana na matoleo. Ibada ya kweli huwa inaambatana na matoleo. Na hii tunaipata kuanzia fungu la 3 mpaka la 5. Asubuhi tulianza, tulizungumza asubuhi vizuri habari ya umuhimu wa kwenda kwenye ibada. Tulimwona Elikana akienda kwenye ibada kilomita na kilomita akienda. Tukaona kuna umuhimu wa kuabudu pamoja. Kama kanisa tuje pamoja, tuimbe nyimbo hapa pamoja, tuombe pamoja, tutiane moyo pamoja. Kuna nguvu ya kuwa pamoja. Kwa hiyo jioni tunaenda tuangalie kipengele cha pili cha matoleo. Sasa tusome Samueli ya kwanza sura ya kwanza na lile fungu la 3 mpaka lile fungu la 5. Fungua Biblia yako. Fungu la 3 anasema, na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka, kwa nini jamani? Kwa mwaka, ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuweko huko. Fungu la 4. Hata siku ile ilipofika, Elikana alitoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo. Jamani, Bwana alibariki neno lake. Mkutano, Bwana alibariki neno lake. Ibada ya kweli inaandamana na matoleo. Tunaona hapa Elikana anaenda. Kuna mambo mawili ambayo najifunza kwenye mafungu haya. Kajambo ka kwanza nakojifunza kwenye mafungu haya, tunapaswa twende kwenye ibada na matoleo. Pastor Baraka amelieleza vizuri na mimi sitachukua muda wa kulifafanua. Ibada inakamilika tukiwa na matoleo. Katika zama za zamani watu walitoa kulingana na walivyobarikiwa. Kuna waliotoa ng'ombe sadaka zao, kuna waliotoa kondoo sadaka zao, kuna waliotoa njiwa sadaka zao, kuna waliotoa unga mwembamba sadaka zao. 887 anasema sasa hii mtanifuata, tutaikalili, mtanifuata. Haya, kama tunavyoendelea kupokea mibaraka ya Mungu, ndivyo inavyotupasa kuendelea kutoa. Wakati mtoaji wa mbinguni atakapokoma kutoa kwetu, Ndipo nasi tutaacha kutoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kadri tunavyoendelea kupokea baraka. Mimi ninaamini hata hii hewa ni baraka. Jamani, haleluya. Hata hii hewa ninayopumua ni baraka. Huu muda tunaozungumza, kuna watu wako pale Bugando wamelazwa, wanaumwa. Mwaka jana nilipoteza moja ya wake za wachungaji katika conference yangu. Saa 8 ile tukaamshwa, mwenyekiti, mke wangu amezidiwa. Kwa tukaondoka kwenda hapo hospitali. Fika pale hangaika, hangaika, hangaika. Wakakuta oksijeni imepungua. Imefika 23, inatakiwa iwe 100. Kwa hiyo wakamwekea mtungi wa gesi kwa ajili sasa ya oksijeni. Akivuta unaona kabisa anapata shida. Na baadaye ikaanza kupanda, imepanda ikafika mpaka 53, inapanda inafika 60. Daktari anasema hapa kuna matumaini. Mpaka tukamaliza ile saa 10:30 alfajiri, tukasema sasa imetosha, ngoja tukapumzike kidogo. Saa 1 kasorobo ninapigiwa simu na mchungaji ananiambia, mwenyekiti, mama amepumzika. Yaani kadri tunavyopokea baraka ndivyo inavyopaswa kuendelea kutoa. Hizi pesa tulizo nazo kuna wakati tutaziacha. Jamani, mkutano, Bwana asifiwe. Yaani haya magari, haya majumba, hizi PhD, haya madigrii, kuna wakati tutayaacha. Kaa na Yesu ambaye hatakuacha milele na milele. Yaani kama kuna wakati wa kumtolea Bwana ni sasa. Nimebarikiwa hapo kwenye conference yangu maeneo ya Hedaru. Mshiriki mmoja ameamua kujenga kanisa mmoja, na sio kanisa hili la kwenu lidogo, ni kanisa. Nazungumza habari ya type ya Kirumba, hayo ndio nayoyafahamu. Type ya kanisa la Kana, hayo ndio nayoyafahamu. Kanisa kubwa zuri. Anasema niachieni hili, mimi nitajenga kuanzia chini mpaka juu, nitaweka mabenchi, tajenga na nyumba ya mchungaji baadaye, tawakabidhi funguo. Hii ni sadaka yangu kwa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Mkutano wa makambi, Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe umempa nini Mungu? Wewe umempa nini Mungu? Umeacha alama gani? Elikana anaenda tena anatoa sadaka kwa kila mtoto, kwa kila mtoto, kwa kila mtoto, kila mtoto na Penina. Jambo la pili ambalo naliona katika mafungu haya, kwa Hana anampa mara mbili. Jamani, hebu wote tuseme mara mbili. Kwa nini kwa Hana mara mbili? Kwa sababu anampenda. Yaani unaanza upendo, ndipo panakuja kutoa. Lazima upende. Hatuwezi kumtolea Mungu kama hatumpendi. Lazima tuanze kwa kumpenda, ndipo tuendelee kumtolea katika kambi hili, na tuamue kumpenda Mungu. Jamani, haleluya, na kumtolea. Jambo la saba, lilikuwa la saba hilo, la nane sasa. La nane. Jambo la nane. Hapo sitazungumza sana pa matoleo, maana Baraka Nchama amezungumza vizuri kabisa habari ya utoaji kama mahusiano na namna ambavyo Mungu mwenyewe anatutamani tutoe. Tutatulia kidogo kwenye jambo la nane, itakuwa ndilo point yetu ya kutoka nayo jioni ya leo. Jambo la nane linasema jifunze kutulia. Jamani, nimesemaje? Jifunze kutulia unapochokozwa. Jifunze kutulia unapochokozwa.
Jifunze kutulia. Mwambie jirani yako hapo ulipokaa, jifunze kutulia unapochokozwa. Fungu la 6 mpaka la 8. Fungu la 6 mpaka la 8. Fungu la 6 mpaka la 8. Ila mwenzake, jamani, mwenzake huyu ni nani sasa? Jamani tuseme kwa sauti, mwenzake ni nani? Haya. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Jifunze kutulia unapochokozwa. Hebu twende mpaka fungu la 8. Ngoja twende mpaka la 8. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, utalilia nini? Unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Jifunze kutulia unapochokozwa. Ukiangalia vizuri haya mafungu, uchokozi ulitokea wakati wakienda Shilo. Yaani uchokozi unatokea wakiwa kwenye muvu za kwenda kwenye ibada. Yaani unajua, nazungumza na mtu ambaye jioni ya leo anapata uchokozi, anachokozwa, watu wanampandishia hasira. Yaani kuna watu kazi yao ni kupandisha hasira ili ureact, ili ukasirike, ili utamke maneno. Yaani kuna watu dunia hii hujamkosea chochote, ni jirani yako, hamjakosana chochote, lakini ameamua tu kukuchokoza. Anaachia tu kuku, anakuja nyumbani kwako, anakuchokoza. Anaamua tu kukununia, anakuchokoza. Anaamua tu kukusema vibaya, anakuchokoza. Yaani hujamfanyia kitu chochote. Katika maisha haya kuna wanadamu ambao haujawakosea, haujawatukana, haujawasema vibaya, haujachukua hela zao, lakini tu ameamua tu kukuchokoza. Wewe tu na gari zuri unaendesha, anaona tu hivyo anakuchokoza. Watoto wako tu wameenda PhD, watoto wako wameenda sekondari, una kabiashara kazuri, umejenga nyumba yako vizuri, kwa anaamua tu kukuchokoza, anaamua tu kukuwashia maneno, yani kukufanya useme. Lakini tunaona Hana alitulia. Jamani, mkutano, Hana alitulia. Ninamwalika mtu mmoja katika makambi haya azoee kutulia. Kuna dada sio Muadventista aliimba akasema, mimi sijipiganaji mwenyewe, ninapiganiwagwa na Mungu. Mliwahi kusikia huo wimbo? Anasema mimi mwenzenu sijazoea vita, mimi vita Bwana ananipiganiaga mwenyewe. Kuna watu wanataka nipigane, lakini bado na hamaki, ninawaza, nasema nitaanzia wapi? Mwenzenu sijazoea vita, mimi napiganiwa na Bwana. Katika makambi haya Bwana na akupiganie. Yaani usipambane. Yaani kuna mtu kabisa unaona huyu anataka niseme. Yaani anapokuja hivi ni wifi huyu, tunaheshimiana, anataka niseme. Yaani huyu ni shemeji, anataka niseme. Lakini acha, tulia. Yaani utulivu unalipa. Wana makambi, utulivu unalipaga. Yaani utulivu ni jibu zuri. Sio kila jambo lazima uongee. Hivi wewe utaongea mpaka lini?
Yaani huyu Wanyegezi utaanza kumwelezea, unamaliza unaenda na Wakirumba unaanza kumwelezea, unamaliza unaenda na Wabuswelu unamwelezea, unamaliza na Wamabatini unamwelezea. Huo muda wa kueleza, nenda kafanye kazi. Jamani, wanaonielewa na tupungiane mkono. Usihangaike kuongea ongea. Wakati wa changamoto ni wa kutulia. Akili ikitulia inafanya maamuzi mazuri. Tulia kwenye ndoa yako, tulia kwenye kazi zako, tulia kwenye biashara zako, tulia, msubiri Yesu atende. Hivi kuna watu wananielewa hapa na waseme amina? Mwambie jirani yako, jifunze kutulia. Wataalamu wanasema enga, hasira. Hasira ni asidi ambayo inaweza kuharibu zaidi chombo inachokihifadhi zaidi ya kile kinachomiminiwa. Na nukuu haya maneno ya Mark Twain, alisema, anger is an acid that can do more harm to the vessel in which is stored than to anything on which is poured. Yaani kwa Kiswahili anasema hasira ni asidi ambayo inaweza kuharibu zaidi chombo ilichokihifadhi. Yaani container lililobeba hasira ndilo linaloathirika zaidi kuliko chombo kinachomiminiwa. Yaani kwa lugha nyingine, wewe unayebeba hasira ndiyo unaumia. Yaani unamchukia mtu wakati mwingine hajui, unatema mate wakati mwingine mwenyewe hajui. Yaani unahangaika, umevuta mdomo kwa maendeleo ya mtu, unaangalia mtu amebarikiwa, unaumia. Na Wakristo wengi leo tumeuawa na mawivu, mawivu, yani mawivu, mawivu tu, mawivu. Hujaona mtu amevaa suti kampendeza, badala ya kuappreciate unaumia. Umeona mtu amenunua gari Prado mpya, badala ya kumtia moyo na kufurahi unaumia. Umeona watoto wameolewa kwa harusi, badala ya kutia moyo unaumia. Umeona mtoto ameenda sekondari, badala ya kutia moyo unaumia. Mawivu haya yameharibu mandoa, mawivu haya yameharibu mafamilia, mawivu haya yamerudisha nyuma maendeleo. Mawivu tunayakemea kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mawivu, mawivu, kijicho, hasira. Unamkasirikia mume au mke, unatamani afe. Hasira, hasira mbaya kabisa. Yaani unaona ni bora amalizike. Uko tayari kwenda hata kwa waganga wa kienyeji kutengeneza ili bosi amalizike. Yaani unaona kichefuchefu unapomuona. Mahasira yamemaliza maisha ya watu, mahasira yamemaliza hata watoto. Kuna watoto wamepata shida kwa sababu ya maugomvi ya baba mdogo na mama mdogo. Kuna watoto wamekuwa a victim of circumstance kwa sababu ya mahusiano mabaya ya wazazi wao. Wameharibiwa. Watoto wengine wamekatwa, wamejeruhiwa kwa sababu ya mahasira. Ninakutia moyo katika makambi haya, Bwana akusaidie kuondoa hasira kwa jina la Yesu. Hawa ni watu wanaosema hasha, maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke. Pendo ni mtakatifu, rafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha tushinde. Anasema nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu. Wana tiini amri hii, tupendane. Jamani, tupendaneni. Haya maisha ni mafupi.
Haya maisha ni mafupi. Na unajua mtu akifariki ndio unaanza kuona umuhimu wake. Hata kama ulikuwa na chuki unaona. Hatuwezi kuishi maisha ya hasira. Hatuwezi kuendelea Wakristo kuishi maisha ya kugombana wakati tunaimba kwaya pamoja. Hatuwezi kuishi maisha ya hasira na kugombana wakati tuko kanisa moja. Hatuwezi kuishi maisha ya hasira na kugombana tuko kwenye familia moja. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Jamani, tupendaneni. Yaani jifunze ku appreciate jambo zuri mwenzako anapolifanya. Jifunze kutia moyo. Bwana hongera sana, nimeona kiwanja Bwana. Hongera sana, nimeona nyumba Bwana. Hongera sana, kwaya imeimba vizuri Bwana. Hongereni sana, uniform yenu nzuri Bwana. Jifunze ku appreciate. Tia moyo wengine. Roho ya mawivu itaondoka. Tia moyo wengine. Shukuruni kwa kila jambo. Bwana atakubariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yetu inasema ukitulia unapochokozwa, tulia. Kuna wakati bwana mmoja alipeleka nguo yake kwenda kushona kwa fundi cherehani kwa ajili ya kutatua tu mfuko ambao ulikuwa umekaa vibaya, ulikuwa umeharibika, kurekebisha mfuko ili aweze kutengeneza vizuri. Fika kwa fundi cherehani. Mara alipomkabidhi fundi cherehani, akaanza kugeuza geuza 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 ndani na nje, akaanza kuifumua fumua, haribu haribu, fumua na kutaka kushona vizuri. Baadaye huyu mteja akahamaki na kumwambia, mzee, unapaswa kushona na wala sio kufumua. Nimekuletea kushona kiraka na wala sio kufumua. Fundi cherehani alijibu na kusema, najua. Najua. Lile jibu halikumpendeza sana huyu bwana. Kwa nini nimekuletea ushone kiraka? Sasa umetatua na eneo lingine ambalo halikutakiwa litatuliwe, na kwanza nina haraka, natakiwa niondoke, na mbona unakuwa mkorofi sana fundi cherehani? Fundi cherehani bado anajibu, anasema najua, najua. Jibu hilo liligusa sana moyo wa mteja, na ilibidi aendelee kusubiri na kukaa, maana huyo ni fundi cherehani na yeye ni mteja tu wa kawaida, na kwa kwamba yeye ndiye anajua namna ya kurekebisha, alitengeneza vizuri, alipotatua akashona vizuri, akaweka mfuko ukaonekana vizuri, ukawa maridadi, na akalipa pesa yake na akashukuru. Jioni hii ya leo tunapokuwa tunaelekea kuweka mahitaji yetu kwa Mungu, kuna nyakati matarajio yetu yanakuwa tofauti. Yaani unamwambia Baba, angalia biashara yangu hii inakufa sasa, inayumba. Lakini Mungu anajibu anasema, najua. Baba, angalia nina mamikopo hapa SACCOS, ninahangaika, sina marejesho. Tazama watu hao wanakuja kuchukua sasa vitu, mafriji, makochi na flat screen. Baba nisaidie. Lakini Baba anajibu anasema, najua. Baba, ninahangaika, angalia nimepoteza kazi yangu, nina familia, sina mahali pa kula, nisaidie. Lakini Mungu bado anasema najua. Baba, niko kwenye ndoa ya miaka 7 sijapata mtoto. Baba, nadhalilika, naomba unisaidie. Jibu la Mungu linasema najua. Baba, nina kansa ya uvimbe, nina kansa ambayo inanitesa, ninaomba uniponye. Lakini jibu la Mungu anasema najua. Baba, nina kesi mahakamani, hii itanimaliza, inaendelea kupigwa tu tarehe. Baba, niokoe na hizi gharama. Bado Mungu anasema najua. Hey, Baba, mume wangu huyu amekuwa mkorofi, anaondoka sasa na nyumba ndogo, okoa. Bado Mungu anasema najua.
Ninajua jioni ya leo Mungu anajua. Mara nyingi Mungu anatutengeneza, anaanza kwa kutufumua, anaanza kama vile anatuvuruga, anaanza kuondoa kujiamini kwetu, anaondoa kwanza kujua kwetu, anaondoa kiburi chetu, anatupandikizia unyenyekevu, anatusaidia. Falsafa yake ni ya kuanza kufumua ili baadaye atutengeneze. Ninakutia moyo jioni ya leo, tulia unapochokozwa. Jamani, wanaonipata ni waseme amina. Yaani Mungu aliruhusu Penina aendelee kumchokoza. Na unajua uchokozi wa Penina ulikuwa ni mgumu sana. Ninajaribu kupima kama mhubiri. Penina alikuwa na watoto dabo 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 dabo, wanafuatana dabo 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 dabo. Alikuwa akimhamaki Ana anawatuma wale watoto, nendeni kwa mama yenu mdogo, muulizeni watoto wake wako wapi. Tutoto tunaenda, eti mama mdogo, watoto wako wapi? Maneno yale yanamuumiza Hana. Unajua kuchokoza sio kupigwa tu. Kuna neno likisemwa, yani limesemwa hata na mwenzi wako, linaumiza, unakaa nalo kwa siku kadhaa. Leo tulikuwa hapa kwenye mada ya ndoa changa tunajadili kwa nini wanawake wanasadikika wengi wao wananuna. Yaani wananuna siku mbili tatu. Wanawake wakawa na sababu zao hapo kama saba, sitazitaja maana ni za darasa, ni hatimiliki ya darasa. Lakini zilitajwa nyingi hapo kwamba wakati mwingine wanaume wanakuja na mastress ya ofisini, wanakuja hapo wamekasirika. Sasa na sisi tukiwapokea, tunarushwa huko mara zingine. Kwa hiyo tunaamua kutulia, tunanuna. Na wengine wanasema basta, mimi nanuna ili mume wangu aendelee kunibembeleza zaidi. Bila kununa hawezi akanibembeleza. Kwa ukivuta mdomo kidogo, mume atakuja asema, sasa mama Jackie pole sasa, basi mama anaanza kucheka sasa. Unaendelea vizuri eh. Yaani Hana alichokozwa. Hana alichokozwa katika mazingira magumu. Wakati mwingine Penina wakiwa kwenye ibada wanaimba. Penina alikuwa na watoto wengi, kwa hiyo huenda kwenye ibada ya watoto wanaimba maua ya inama, anamsogeza, maana ana mimba tena ya mtoto mwingine, anamsogezea lile tumbo, inama inama inama, anamchokoza. Na Hana alikuwa anaona kwamba hapa mke mwenzangu ananichokoza. Unajua juzi tulisema wakina mama wanajua namna ya kutambua lugha za macho. Akikutazama hivi anajua huyu anahitaji kitu. Wanaelewaga. Yaani hii sura hii anaelewa hii sura ya mtoto anaumwa, wanahisiaga. Kwa Hana alikuwa na hisia. Na juzi tulisema wakina mama nani zao za kutambua zinakuwa ziko nyingi. Utafiti ulifanyika, mwanaume na mwanamke walikuwa wamekaa wakizungumza, kadri wanavyozungumza ni kama kuna zile sparks tulisema za minara zinawaka, zinawaka kadri mwanamke anavyoongea zinawaka. Kwa hiyo walipokuwa wamekaa mwanaume na mwanamke, za mwanaume zilikuwa chache zaidi na za mwanamke zilikuwa nyingi zaidi, maana mwanamke anahisia, anafikiri, anafanya conclusion. Na baada ya kuwa umeondoka, baada ya mazungumzo, wataalamu wanasema zile sparks, yani zile nyaya za mwanamke kwenye kichwa zilionekana zikiendelea kuwaka wakati wameshamaliza karibia nusu saa, kwa maana ya kwamba alikuwa anaendelea kuwaza na kufikiri, alikuwa anaendelea kutranslate yale mambo waliyozungumza. Na ndio maana kuna wakati anaweza kawa kimya, amenuna, maana kuna mambo anaendelea kuyawaza, anawaza, anafanya conclusion, anajua hapa sasa hivi anafanya conclusion zake. Kwa hiyo Hana tunaona alikuwa anakaa anawaza namna mwenzake anavyomchokoza, alikuwa anahuzunika. Lakini Hana, tunachojifunza jioni ya leo, Aliamua kutulia. Katika makambi haya utulivu unalipa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unalipa. Nataka nikutie moyo jioni ya leo. Najua Mungu anajua, anaelewa, anajua mahitaji yako, hasa kabla haujaomba anajua. Ndiyo maana tunapolalamika bado anajibu, anasema najua. Hata katika makambi haya umeweka maombi yako kwenye sanduku hili, bado anasema ninajua. Unajua Yeremia 29 na fungu lile la 11, Yeremia 29 fungu la 11 anasema, kwa maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani, wala sio mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anatuwazia mawazo mema. Jamani, Bwana anatuwazia mawazo mema. Ninaongea na mtu ambaye jioni hii ya leo amekuwa katika misukosuko mikubwa ya maisha. Hata kambi hili amelifikia akiwa katika misukosuko. Naongea na mtu ambaye amemwaga machozi ya kutosha, amelia. Ishu zake hazijulikani kwa mchungaji Wankyo, hazijulikani kwa wazee wa kanisa, lakini amelia. Kuna mtu jioni ya leo ninazungumza naye, Hana, ambaye amelia, amehuzunika kwa ajili ya kazi yake. Kazi yake haimpi furaha, kazi yake inamnyima furaha, kazi yake inamletea machozi. Naongea na mtu ambaye amekaa katika ndoa ambayo anaona sio productive, anaona haimletei utulivu, analia. Yaani yeye anafuta machozi, anaogopa kulia mbele za watoto, maana mambo ni magumu. Ninakutia moyo jioni ya leo, tulia unapochokozwa. Jamani, haleluya! Mungu analipa watu wanaotulia. Hana alijifunza kutulia. Yaani hapa panahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani utulie kwa mtu unayeona anakuendea kwa waganga wa kienyeji. Utulie. Yaani utulie kwa mtu aliyeficha faili lako ofisini. Utulie kwa mtu anayekusema vibaya. Umesikia haya maneno, hujayatenda, lakini ameyatamka mbele za watu. Utulie. Utulie kwa mtu anayekusengenya. Utulie. Utulie kwa mtu anayekuharibia future. Ni jambo gumu. Utulie huenda kwa mtu aliyepanga kukuwekea sumu. Utulie. Hapahitaji nguvu ya kawaida. Na jioni ya leo napendekeza uwezo wa Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana Matendo 1:8 anasema mtapokea nguvu akiisha kuwaijia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Yudea na Samaria. Tutakwenda kwa nguvu za Mungu katika makambi haya. Jifunze kutulia, usijipiganie mwenyewe, muache Bwana apigane kwa niaba yako. Vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Acha Bwana.